Leo tutagawa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Hii imekuja baada ya kupokea maombi kutoka kwa wenzetu wa SHIVYAWATA. Hii ni awamu ya pili ambapo tayari tumeshagawa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Dodoma na sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Hadi sasa zaidi ya watu 1400 wenye ulemavu wameshapokea vifaa saidizi katika mikoa hiyo tajwa kwa kushirikiana na SHIVYAWATA. Kampuni ya TCC inatambua kuwa watu wenye ulemavu wakijengewa uwezo wanaweza kufanya mambo makubwa na kubadilisha maisha yao. Ni matumaini ya kampuni ya TCC kuwa vifaa hivi vitaleta utofauti katika maisha ya walengwa.
Zaidi ya watu 1400 wameweza kuwafikia. Hii ni idadi kubwa sana ya watu kuwafikia katika ugawaji wa hivi vifaa. Na vifaa hivi ni kama vinavyoitwa kama ni vifaa saidizi. Kwa hiyo vitawasaidia watu wenye ulemavu kufanya mambo mbalimbali. Wengine walikuwa wanashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu walikuwa hawana hivi vifaa, lakini kuanzia leo hii wataweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na hata kama watu watabuni biashara mbalimbali za kufanya, basi watakuwa na uwezo wa kufanya hizo biashara kwa kutumia hivyo vifaa. Ndugu mgeni rasmi, kitendo ambacho kimefanywa na kampuni hii ya sigara ni kitendo ambacho kwa kweli ni cha kimungu kabisa. Kwa wale wa Kristo nafikiri wanakumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa fungu la kumi au asilimia 10 ya mapato. Kwa hiyo watu kampuni ya sigara wameamua kutoa asilimia 10 au fungu la kumi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni kitendo kikubwa sana, na hata Mungu mwenyewe naamini kwamba amekwenda kupokea hiki kitendo ambacho kimefanyika, na hivyo niwatakie kazi njema, wavitunze kwa maana ni vifaa ambavyo kidogo vina thamani kubwa. Kwa hiyo tunaomba vitunzwe ili viendelee kutusaidia kwa muda mrefu.
Na vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Kwa niaba ya wote watakaopokea, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuukumbuka mkoa wetu wa Ruvuma na hususani wilaya ya Songea. Tunawashukuru sana wenzetu wa sigara. Kampuni ya sigara ilivyowakumbuka wanawake na watu wenye ulemavu. Haya ni makundi ambayo husahaulika sana, lakini ninyi mmeweza kuwakumbuka ili waweze kujikwamua na umaskini. Nawapongeza sana kampuni ya sigara kwa juhudi hizi, na natoa rai kwa makundi haya kuchangamkia mradi huu na kuhakikisha kila mmoja anajiendeleza.
Mimi naitwa Pius Kayombo. Changamoto tulizokuwa tunapatana nazo, kwenda kanisani ilikuwa ni vigumu, mvua zikinyesha kutembea ilikuwa ni kazi ngumu, kwenda pia katika kazi za shughuli za kutafuta hela kiujasiriamali ni ngumu. Lakini sasa tulivyopata hizi, naamini wazi hapa sasa ni kazi tu na tutaweza kwa kupitia nyenzo hii tuliyoipata leo. Pia tunatoa shukrani kwa kutuwezesha. Natoa shukrani kwa Mheshimiwa Magufuli na kwa mbunge wetu na kwa shirika la sigara Tanzania kwa kutoa moyo huo, tunashukuru.
Global Education Link inakukaribisha katika maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism, na mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600 100. Tukutane katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kutoa vijana waliobobea katika sekta husika. Global Education Link, kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.